Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hilo usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzipepesa, kuanza kutafuta mahala pengine. Zinakufikia moja kwa moja kutoka hapa Winner Media, ikiwa tu umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zetu kwenye simu yako. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania, na kama uko nje ya Tanzania au unasikiliza maeneo yapi nchini kwako. Kama ni nchi tofauti na Tanzania, niandikia hapo chini unasikiliza kutoka nchi gani, nami baadaye baadaye tutaweza kupata time ya kuweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kutoka huko sehemu uliko. Bwana, unafahamu ubora wa klabu ya Yanga sasa hivi, namna ambavyo wamekuwa wakiweza kufanya mabadiliko kwenye uongozi wao na namna ambavyo wameweza kuona mabadiliko hata kwenye uwanja ambapo yamekuwa sasa hivi wameweza kuwa wanapata matokeo ya mfululizo kwenye michezo hii kadhaa toka alipoweza kuwasili kocha mpya. Hapa nazungumzia Nasreddine Nabi ambaye ameweza kufanya mapinduzi makubwa kwenye kikosi cha Young African ambacho sasa hivi ameweza kukifikisha hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, yani FA. Yayo ni mafanikio pia makubwa. Akiweza kuchukua ubingwa huo itakuwa ni manufaa mengine. Pia ameweza kuisaidia kuifikisha nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Bado mambo mengi yanaendelea, tutaweza kuona matokeo ambayo atakaweza kuyapata kama atakuwa ni mafanikio zaidi. Bana, unafahamu Young African Jumapili ya wiki iliyopita iliyoisha hii walikuwa na kikao pale wanayanga walikuwa wanafanya vikao vyao wakiwa wanazungumzia mada ikiwa ni kuweza kuelekea kwenye mchakato wa mabadiliko ambao unaona sasa hivi mabadiliko ambao wako nayo Simba, basi Young African pia wanaelekea kwenye mabadiliko hayo. Sasa mgeni rasmi alikuwa ni Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye amekuwa ni mdau na mpenzi na mshabiki wa klabu ya Yanga kwa miaka mingi sana amekuwa na klabu hii, na mara nyingi sana amekuwa akiweza kutokea hata kwenye mechi zao baadhi ambapo anakuwa akicheza, amekuwa akiweza kuonekana kama mpenzi na mshabiki na mdau kabisa kindakindaki wa klabu ya Yanga. Sasa pia aliweza kutokea na mtu ambaye walikuwa wanayanga wamemisi siku nyingi kutokana na namna ambavyo walikuwa akiweza kujitoa kwenye klabu hiyo. Hapa nazungumzia Yusufu Manji, alikuwa kama surprise ambao baada aliweza kutokea pale kwenye huo ukumbi baada ya kuweza kutokea mambo mengi akawa ameweza kuzungumza. Pia akapata nafasi Yusufu Manji ya kuweza kuzungumza kwenye kikao hicho, na kauli yake ilikuwa kwamba amerudi nyumbani na sasa hivi kwa hiyo wanayanga wako vizuri. Unaposikia Yusufu Manji unazungumzia pesa, unazungumzia mpunga. Sasa kauli ya Haji Sunday Manara baada ya Yanga kuweza kumrudisha nyumbani kabisa Yusufu Manji kwa kuweza kumkaribisha na yeye mwenyewe kukiri kwamba alikuwa amewamisi Da Young Africa na Yanga ni sehemu ya maisha yake. Sasa kauli ya Haji Sunday Manara, yeye alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika na kusema kwamba baada ya Yanga kuishiwa kutembeza bakuli, aliwaacha wakanyooka. Yani baada ya kwanza kutembeza mabakuli kwamba Manji aliwaacha kwanza wakanyooka, ndio amerudi sasa hivi. Kwa hiyo anahisi kwamba bado nafasi ile ipo ya wasfa au ndio mpunga umeisha ndio ameamua kuweza kurudi. Yani alichokuwa na kidai hapo kwamba mpunga bado upo au ameweza kurudi mikono mitupu kwa sababu anafahamu hii timu ni njaa tupu. Unaona bana, kauli za Haji Sunday Manara amekuwa akiweza kuelezea kwamba Yanga pesa kule hakuna, na sasa hivi njaa, na pindi wanapoweza kuondoka wachezaji amekuwa akiweza kuwabeza sana klabu ya Yanga kutokana na kushindwa kuweza kuwalipa wachezaji mpaka wanaweza kuwakimbia kama kina Carlinhos. Sasa akawa anadai kwamba mheshimiwa amekuja na mpunga upo, Au amekuja kimaneno tu? Sasa umeweza kuona kauli ya Haji Sunday Manara baada ya Yusuf Manji kuweza kurudi ndani ya kikosi cha Young African na kwenye klabu hiyo. Tutegemee makubwa ama itakuwaje? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa.